Ni kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam mpaka Kigamboni, Tanzania, na ripoti kutoka ndani ya meli kubwa ya kitalii ambayo imekuja na watalii 133 ambao wamekuja kwa ajili ya kutalii katika kisiwa cha Sinda kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Yapo mengi ambayo watalii hawa wamefurahia wakiwa katika kisiwa cha Sinda, na kikubwa hasa wanasema ni uwepo wa fukwe nzuri, lakini pia kuna mbuyu ambao unafanana umbo kama vile champagne. Niko hapa kwa ajili ya kukupitisha kwanza kwenye meli hii kubwa ya kitalii uweze kujionea hali ilivyo ndani na muonekano wake wa nje, kisha baadaye nitakupeleka katika kisiwa cha Sinda uweze kujionea watalii hawa wakiwa wanatalii katika kisiwa hiki.
Hii meli inaitwa Le Bougainville, ni meli ya Ponant kutoka Ufaransa. Niwaambie tu ile tour ya mama sio mchezo. Result yake ni kubwa sana sana sana. Tumepata inquiry nyingi za watalii kuja Tanzania, hasa hizi meli za cruise. Hii meli unaiona ina mita kama 132, ina uwezo wa kubeba abiria mpaka 150, 180, ukiweka na crew karibu watu 400 na. Lakini ni meli pia expensive. Ukiangalia watalii ni watu wazima ambao wamemaliza kazi, ni watu wameretire, ndio wapo huku kukula starehe zao na maisha ya kutalii sehemu mbalimbali duniani. Utaratibu ni kwamba hii meli itembee baharini siku moja, siku inayofuata isimame mahali ifanye huduma, watalii washuke waende kisiwani kuogelea au watoke nje waende mbugani, vitu kama hivyo. Sasa tukawa tunahangaika tunahangaika, kumbe tuna visiwa hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyewe sijawahi kuja hapa, nimeona tuna ufukwe mzuri sana. Watalii walikaa pale wakapendeza, wamefurahia. Kwa hiyo hii ni milango iliyofunguliwa, tuitumie. Na mimi niwape tu wasaa mzuri watu wa Marine Park pamoja na Wizara ya Utalii wafanye hizi shughuli. Zipo watalii kuja hapa kufanya utalii, tuna sehemu nyingi ya kutembelea. Nafasi kama hizi kama mliofanya leo kutembelea kuzunguka hivi, mmefanya kitu kizuri.
Name is Le Bougainville. Le Bougainville was a French explorer, and it's a ship which is dedicated to expedition and exploration. We have on board 133 passengers, and we can carry up to 180 passengers. The ship left Mahé in Seychelles 1 week ago, and we are going to Zanzibar, and we will be back in Seychelles next week, next 10 days.
Are you excited to be here in Tanzania?
Yes, of course, it's the first time for me, and I'm very excited to be here.
A lounge where passenger can enjoy the feeling of being like inside there in the whale, the fin of the whale, and you are inside the whale and you see outside from the eyes of the whale. So we are one of the only ship in the world with underwater window to be able to see outside by the window. Here, as it's swelly outside and the visibility in the sea is not very accurate, you cannot see the bottom of the sea. But in some other place, like in Seychelles or maybe tomorrow in Tanzania also, our passenger will be able to see some fish, wildlife directly from inside. Not a lot, you are at 3.5 meters under the sea.
Idadi watalii ambao leo wametembelea kwenye kisiwa hiki ni 133. Wamekuja na meli. Hii meli ni kati ya ile ambayo Mheshimiwa Rais alifanya Royal Tour kule. Kwa hiyo wamekuja kutembelea katika maeneo yetu ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Wamekuja kutembelea hapa Sinda. Katika kutembelea hapa Sinda wamekuja kujionea mandhari nzuri ya kisiwa chetu cha Sinda. Wamekuja kuonea rasilimali ambazo zinapatikana hapa. Kuna matumbawe mazuri, kuna fukwe nzuri, kuna mchanga mzuri, pia kuna maji mazuri ya kuweza kuogelea. Lakini vile vile wamevutiwa na kuna mbuyu ambao umefanana na kama umbo la champagne, pia nalo kuwa limekuwa ni kivutio kwao kikubwa, na wameshukuru na wamesema watakuja tena kutembelea, na wamefurahi sana kuwa kuna mandhari nzuri ambao hawajawahi kuiona katika sehemu zingine wanazotembelea.
Hii ni mara ya ngapi kupata watalii wa idadi kubwa kama hii kwa hapa kisiwa cha Sinda?
Kwa kweli hii ni mara yetu ya kwanza kupata watalii wengi ambao wamekuja, lakini tunatarajia kuwa tunaweza kupata wageni wengine siku zijazo.
Ni watalii kutoka Ufaransa peke yake au ni mataifa mengine tofauti?
Wengi ni wa kutoka Ufaransa, lakini asilimia kubwa ya watalii hao ni Wafaransa, lakini wapo wengine wametoka Canada, kuna wengine wametoka Marekani.
Kwa mtu anatutazama wakati huu, yawezekana yuko Dar es Salaam tu lakini hajawahi kufika kabisa kwenye kisiwa cha Sinda. Mimi binafsi ndo mara ya kwanza nafika leo. Lakini kisiwa kizuri kama ulivyosema, kina sifa nyingi. Kuna gharama yote ya kuweza kufika hapa na ukiachilia mbali gharama, ni namna gani ambayo mtu anaweza akafika hapa kama anahitaji kuja kutembelea?
Kwa mgeni yote anayehitaji kuja kutembelea kwenye kisiwa hiki, tuna sehemu, kuna vituo vyetu ambavyo viko Kipepeo, kuna Mikadi, kuna boti pale ambazo zinabeba abiria kuwaleta kwenye kisiwa hichi. Kuingia huku kuna kiingilio cha kuingia kwenye maeneo tengefu. Kwa Mtanzania sio hela nyingi, ni kama shilingi 11,000, lakini kwa boti itategemea na boti wanavyokuchaji, inategemea umepandia wapi, lakini kwa asilimia inaweza labda kama 20,000 hivi unaweza ukawa umefika kwenye kisiwa kwenda na kurudi.
20,000 kwenda na kurudi au? Okay. Na wenyewe huko mnakuwa huko maeneo haya kwa mtu akija huku siku zote mnakuwa huku, mna wafanyakazi ama watu wa huduma ambao wanapatikana kwenye hichi kisiwa siku zote?
Ya watu wa huduma wapo, watu wanakaribishwa. Ukifika hapa kuna huduma zote utapata za vinywaji, vya chakula, watu wa huduma wapo, vitu vyote vinapatikana hapa.
Ila bado hakuna hoteli za kulala eh?
Mtu anaweza kuja kufanya sio kulala, lakini tunaruhusu ile kambi, tunasema camping inaruhusiwa. Mtu anaweza kaja na tenti chake akalala, anaruhusiwa, lakini na yenyewe pia kuna gharama ambayo atatozwa kwa ajili ya kulala.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Kwa kulala inafika kama 59,000 hivi kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunawakaribisha watu wote wakaribie kwenye kisiwa cha Sinda. Watu wengi wanakwenda Mbudya, lakini jamani tunapenda kuambia Sinda na penyewe ni pazuri zaidi ya Mbudya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mtembelee Sinda, mjionee mandhari nzuri, pana fukwe nzuri kama vile ya Mbudya. Wasiende tu Mbudya, lakini tunawakaribisha pia na Sinda waje kutembelea.
Okay. Na hao watalii wamelipa fedha, maana wako wengi, 133 hao. Nataka kujua kama wamelipa fedha au kwa sababu tu utalii anataka wafike kidogo wajionee ili wakatangaze zaidi watu waje.
Ndio. Hapana, wametulipa, na maana na hizo fedha walizotulipa, na maana na sisi zinatusaidia kwenye kuendelea kutengeneza miundombinu na kuendelea kuhifadhi maeneo yetu.
Kwa mtalii wa kama hivi kutoka nje ya nchi, yeye analipa shilingi ngapi kwa mtu mmoja?
Kwenye maeneo ya hifadhi yote kwa mtalii, kwa sababu iko kwa nani analipa kama $15 ukilinganisha na VAT kwa ambaye anatoka nje, lakini kwa ambaye anaye ni mkazi wa ndani anatakiwa alipie dola 10. Kwa Mtanzania analipa kama 11,000 hivi ukilinganisha.
Kwa hiyo tuna dola 15 hapa mara 133, mzigo upo kidogo, sio mchezo, tumeingiza.
Upo, lakini na shughuli za uhifadhi na zenyewe ni kubwa, gharama zake ni kubwa.
Si haba.
Ukiangalia gharama za uendeshaji za kwenye bahari ni tofauti na nchi kavu. Gharama za uendeshaji za baharini ni kubwa kulinganisha na nchi kavu.
Kwa hiyo wakija watu wengi, kadri wanavyokuja kwa wingi itasaidia pia kuendelea kupata hayo mapato kwa wingi zaidi.
Ya, wakija kwa wingi na sisi tunasaidia kupata hela kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za taasisi.
Bado tupo Sinda Island, kisiwa cha Sinda, Kigamboni, Dar es Salaam, na nyuma yangu kuna mbuyu ambao umbo lake linafanana na champagne. Moja kati ya vivutio vya aina yake ambavyo vinapatikana ukiwa hapa Sinda. Licha ya uzuri wa fukwe hii safi kabisa, lakini kuna mbuyu.
Huyu mbuyu ni kama ulivyosema ni mbuyu ambao una umbo la champagne na umekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wanaotembelea hapa kutokana na umbo lake jinsi lilivyo. Mungu ameumba kwa hivyo, kwa hiyo umekuwa ni mmoja ya kama ni icon ya kisiwa hiki. Kwa katika icon ya hapa ni huyo mbuyu ambao ni umbo kama la champagne.
Na wamesema watalii wameonekana kuvutiwa nao sana.
Wamevutiwa kwa sababu jinsi umbo lake lilivyo. So kama mtu ameona nini, lakini wenyewe tu umejitengeneza kuweka ile umbo la champagne.
Nilikuwa nataka kuuliza kwamba mliutengeneza uliwe hivi au wenyewe tu automatic ulikuwa hivi?
Wenyewe automatic tu umekuja hivyo hivyo, Mungu ameumba hivyo.
Okay. How are you?
Fine, on you, thank you.
What's your name?
My name is Hervé, I'm coming from France. I am on the boat you see on the back.
Okay.
We make a cruise from Seychelles Island till Zanzibar.
Okay.
And we met a stop in this beautiful island. It's a wonderful place, I think.
Okay.
Nice beaches, nice tree. This morning we met a little snorkeling. Just on the side we see Very nice corals. It was very nice on fishes. It was very, very nice.
Have you ever been in Tanzania before?
No, it's the first time I go to Tanzania.
Are you going to come back here?
Of course, of course. I would like to discover inside the country. On the boat, we are about 120 passengers and about 200 crew members.
Thank you.
You're welcome.
Bado tupo kisiwa cha Sinda ambacho kinapatikana Kigamboni jijini Dar es Salaam. Watalii 133 kutoka mataifa mbalimbali wako hapa wakiendelea kujionea utalii wa Sinda. Najua unajiuliza ni vitu gani vya kiutofauti ambavyo vinapatikana Sinda. Muda si mrefu tumekuonyesha mbuyu wenye umbo la champagne na sasa nipo kwenye haya magofu unayoona. Haya ni magofu ya Wajerumani na kwa mujibu wa watu ambao wako hapa wanasema magofu haya yalitumiwa enzi za ukoloni na Wajerumani kwa ajili ya kufanyia shughuli zao mbalimbali wakati huo wakiwa wameweka kambi nchini Tanzania. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka kisiwa cha Sinda kilichopo hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo watalii takriban 133 wamefika hapa kwa ajili ya kufanya utalii na kujionea mambo mbalimbali ambayo yapo hapa Sinda. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.